Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, usi nafsi wa usikum bittaqwallahi azza wa jalla. Faqad faza almuttaqun. Enyi ndugu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wamwogopao Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka kwa kalima hii tuwekewe wazi katika baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuchafua nyoyo za wale watu wanaopenda haki na kuzifurahisha nyoyo za wale watu wanaopenda batil. Hapa nikikusudia kadhia inayoendelea sasa hivi ya picha ya Sheikh Al-Fadhil Abul Fadhil Qasim Mafuta hafidhahullahu ta'ala. Picha hii imetumwa mtandaoni na mhusika ni anayejitambulisha kwa jina la Abu Nuaim Akram. Akaja na madai ya kwamba Sheikh Abul Fadhil Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, amepiga picha au anajipiga picha, pamoja na kwamba alishatangaza wazi msimamo wake kwamba yeye hapigi picha. Kwa hiyo hii anasema kwamba ni khiana kwa umma na kwamba anadanganya umma. Yeye kama dai hatakiwi kufanya hivyo. Lakini pia anasema wale ambao wanamfuata na kukubaliana na dawa salafia, kwa maana kwamba wanakubali kwamba yupo katika njia ya haki, yupo katika njia ya salafi, wako naye katika hilo, kwamba nao wanatakiwa wazinduke, wajue kwamba yeye anawafanyia khiana, anawafanyia udanganyifu. Sasa haya maneno ni hukumu ambaye amehukumiwa Sheikh Al-Fadhil Qasim Mafuta. Na siku zote hukumu huwa haitangulii, bali kinachotangulia huwa ni kuthibiti kwa ile tuhuma ambayo huyu anayehukumiwa alituhumiwa. Zikishathibiti tuhuma hizo kwa ushahidi wa kisheria, hapo mtu atahukumiwa. Sasa huyu bwana amemhukumu shekhe wetu Abul Fadhil kwa haya ambayo nimetangulia kuyasema, lakini hajatoa ushahidi wowote uliokuwa bayana, uliokuwa wazi, unaompa ruhusa ya kumhukumu vile alivyomhukumu. Na hapa nitatumia fursa hii kukumbushana kwa kila Muislamu ambaye anakusudia kumnasihi Muislamu mwenzake, basi zipo na adabu za nasiha ambazo anatakiwa azingatie, na nitataja baadhi ya hizo adabu. Miongoni mwazo, ayakuna mukhlisan fiha, awe na ikhlas katika nasaha yake anayoitoa. Yabtaghi biha wajha Allah, awe anatafuta kwa nasaha hiyo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuridu biha idhhara al-uluwa wartifaa ala akhihi, asije akawa anakusudia kudhihirisha, kujikweza, kujiweka juu yeye na kuwa juu ya ndugu yake anayemnasihi. Pia an takuna tilka nasiha khaliyatan min alghishi walkhiyana, hiyo nasiha anayoitoa iwe imeepukika na udanganyifu, usije kukaa kuna udanganyifu ndani yake, yani kafanya fanya njama kwa lengo la kumpakaza mtu kile ambacho hana. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, an-nushu huwa al-ikhlasu fi shay'in wa adamu al-ghishi wal-khiyanati fihi. Nasaha ni kufanya ikhlas katika kitu hicho ambacho mtu Nasihi kwacho. Wa adamu alghishi wal khiyanati fihi, na asije akafanya ghish, akafanya udanganyifu na khiana katika kile anachodai kunasihi. Jambo la tatu, alla yurida bin nasihati at-ta'yir wat-tabkit, asije akawa anakusudia. Hayo maneno ya Sheikh Ibn Baz yanapatikana kwenye Majmuu al-Fatawa Ibn Baz kwenye mjaladi wa 5 ukurasa wa 90. Jambo la tatu, alla yurida bin nasihati at-ta'yiri wat-tabkit, mtu asikusudie kwa nasaha zake kumwaibisha yule anayemnasihi, wala asikusudie kumuonesha kwamba yeye ni mtu wa madhambi. Walilhafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala risalatun khassa fi al-farq baina an-nasihati wat-ta'yir liman arada rujua ilayhi. Na Sheikh Ibn Rajab au al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu anayo risala maalum ambayo inazungumzia tofauti kati ya nasiha na kumtia mtu aibu. Wenye kutaka kurejea tarejea katika risala hiyo, liman arada rujua ilaiha. Jambo la nne, antakuna biilmin wa bayanin wa hujja. Nasaha yako inatakiwa ije kielimu na iwe na ubainifu wa wazi na iwe na hoja zenye nguvu. Qala Sa'di rahimahullah, min alhikma ad-da'watu bililmi, katika hikma ni mtu kulingania kwa ilm, la biljahl, sio kwa jahali yenye anasema kitu asichokijua. Walbadaati bil ahammi fal aham, na aanze na jambo ambalo ni muhimu zaidi, kisha aje na lingine linalofuatia katika umuhimu baada ya mwanzo. Na hapa kabla hatujaendelea, tutaangalia kilichofanyika na huyu bwana ambaye anaitwa Abu Nuaim. Yeye ameanza na jambo ambalo hakutakiwa kuanza nalo. Kaanza kutoa picha na kuhukumu kwamba Sheikh Abul Fadhil yeye ni muovu na anawaambia watu kile ambacho hakifanyi, jambo ambalo hakutakiwa kuanza nalo hilo, hata kama ni kweli limetokea. Ili kuwa kwanza athibitishe kwa watu kwamba hilo jambo limetokea, alifuatilie na atuonyeshe sisi ambao tutakuja kumsikiliza ushahidi wa wazi kwamba ni kweli, ili ni sisi na yeye tuwe katika kitu kimoja. Yaani kusiwe kuna kitu ambacho yeye anakijua amekificha, sisi hatukijui, alafu sisi tushikane na maneno yake hali ya kuwa yeye ana vitu vingine ambavyo kabaki navyo. Hiyo inaingia katika khiana. Kabla hajadhihirisha hiyo picha, kwanza kupatikane ushahidi wa wazi kwamba Sheikh Abul Fadhil picha hizo alipiga na kumepatikana ushahidi kwamba kweli kapiga. Hivyo basi, kwa kuwa yeye anakataa hajapiga, basi ushahidi kwamba kapiga ni huu hapa. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kutoa hiyo picha, lakini sio kukimbia tu kutoa picha kabla ya kukinaisha watu kuwa kweli Sheikh Abul Fadhil alizipiga zile picha, tena bila dharura za kisheria, bali kwa matashi yake mwenyewe. Na kisha Sheikh As-Saadi rahimahullahu ta'ala anaendelea kwa kusema wa bil aqrabi ila al-adhhani wal fahmi, kisha mtu aanze na kile ambacho kipo karibu zaidi katika akili na ufahamu wa watu, kwa maana kwamba waletee watu hoja ambazo watazielewa haraka, zitaingia haraka kwenye akili zao na watazifahamu haraka. Wa bima yakunu qabuluhu atam, na hoja ambazo kukubaliwa kwake kutakuwa kumetimia zaidi, na wala sio kuwaletea hoja au ushahidi ambao utawaingizia tafrani, utaleta tafrani na utaleta mikanganyiko baina yao. Asianze na kitu ambacho kinaweza kikaanza kutia sintofahamu baina ya watu, kikaleta taharuki. Hataki kuanza na hicho. Si tunaona huyu bwana ameanza na kitu ambacho kimeanza kuleta taharuki, alafu baadaye eti ndio uje ushahidi ambao utatuliza watu. Hii ni kinyume na nasaha inavyotakiwa kuwa. Pia miongoni mwa mambo atathabbut, fal-insan ma'murun bitathabbut wat-tabyin wa adamu at-tahdith bikulli ma yasma hatta yataakkada min sihhatihi. Mtu anatakiwa Afanye tathabut, athibitishe, atafute uthibitisho wa kile ambacho kimemfikia na atafute ubainifu, na asiye tu anasimulia au anatoa habari ya kila ambacho yeye amekisikia mpaka apate usahihi wake. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikuijieni mtu fasik na habari yoyote ile, fatabayyanu, basi tafuteni kwanza ubainifu. Sasa wewe hujaonyesha ubainifu, ufuta, umeanza tu kutoa picha na kuhukumu moja kwa moja. Kwa hiyo kazi ambayo unatakiwa uifanye, kwa sababu wewe ndiye unayenasihi, wewe ndio umeleta habari, toa ubainifu na uthibitisho unaonyesha kwamba kweli hizo picha Sheikh Al-Fadhil hafidhahullah ta'ala amezipiga. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi iliyokuja kutoka kwa Abi Huraira iliyopokelewa na Imam Muslim, anasema wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimwendee, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake amesema, kafa bilmar'i kadhiban, inatosha kabisa kwa mtu kuwa muongo, ayuhaditha bikulli ma sami'a, kuwa anahadithia kila ambacho anakisikia. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Wewe ambaye unamtuhumu Sheikh Abul Fadhil, unatakiwa utoe ubainifu, kwa sababu kitu ambacho unakitolea utuhuma ni kitu nyeti, ni kitu nyeti ambacho hakiwezi kubainika kwa watu mpaka kwa ushahidi wa ndani. Swala hili si swala, halifanani na lile swala mtu kusimama kwenye mimbar akajuzisha jambo la bid'a mathalan mbele za watu, au akawa anafanya matendo wazi, mfano anakunywa pombe mathalan wazi, na huyu mtu akawa dai. Kwa hiyo ikawa inataka kuna haja ya kuwabainishia watu kwamba hicho anachokifanya hakifai wazi. Hili sio swala la fanana hivyo, hili ni swala ambalo limejificha, halijaonekana wazi, halijaonekana wazi. Kwa hiyo ili uje uliweke wazi wewe, inatakiwa utoe yalijificha yote, kuanzia kile kitendo kinafanyika cha kupiga picha, sehemu zilipokuwa picha, mpaka hizo picha zinakufikia wewe, mpaka unaamua kuiweka picha hadharani wewe. Hayo yote ulikuwa unatakiwa kuyafanya, kwani hizo picha unazo wewe. Sasa picha ni za nani? Za Sheikh Abul Fadhil, kwa madai yako kwamba kapiga picha. Sasa mpaka muda huu tayari umeshaleta audio ambazo zinaonyesha kwamba Sheikh Abul Fadhil hafidhahullah taala amekanusha kwamba yeye hakupiga picha, isipokuwa kaviziwa. Kuna mtu atakuwa akamvizia akampiga picha. Wewe ukasema hayo na ukatoa ushahidi kupitia mwanafunzi wake kuthibitisha kwamba hayo maneno ni sahihi. Wakati huo huo kwamba kuna wanafunzi wengine wa Sheikh Abul Fadhil wanaosema kwamba ile ni passport. Kisha ukaacha swali kwa kusema kwamba tuchukue kauli gani hapa? Tuchukue kwamba kapiga passport au tuchukue kwamba aliviziwa? Sasa hapa hakuna mkanganyiko katika hizi kauli mbili, isipokuwa jambo liko hivi: kama hayo maneno ambayo ameyasema Sheikh ni sahihi, kasema kwa madai yako kwamba yeye kaviziwa kwa kupigwa zile picha, yani kuna mtu wanakuwa wanafanya hayo mambo na hayo mambo ni sahihi kabisa, mahizbi wanayafanya, hasa kumvizia Sheikh Abul Fadhil na kumpiga picha. Hilo jambo liko wazi na ushahidi upo, kama unavyoona picha hii. Hii picha asili yake ni daura iliyofanyika Markaz Umar bin Khattab.
Na alikuwa anafundisha, na huyu anayefundisha hapo ni Sheikh Abul Fadhil. Sasa inafahamika kwamba katika msimamo wa Markaz Umar bin Khattab haparuhusiwi kupigwa picha ndani mule watu wakapigwa picha, lakini kuna mtu alinyemelea akapiga picha, na hasa alimkusudia Sheikh Abul Fadhil. Kwa hiyo Sheikh Abul Fadhil anaposema kwamba aliviziwa akapigwa picha, hii jambo liko wazi kama unavyoona picha hiyo. Inawezekana ile jambo kufanyika. Tukia katika upande wa pili, madai ya wale wanafunzi kwamba ile ni passport. Kwa hiyo ukasema kwamba wale wanafunzi wamechukua picha yako uliyorusha mtandaoni, wakatengeneza passport, wakadai kwamba ile ni passport. Sasa haya madai ya wanafunzi watakuja kuulizwa wanafunzi wao kama wao, ambapo wewe unathibitisha wanadai hivyo. Lakini swala la wanafunzi, hata kama itakuwa ni kweli ile ni passport, hakumaanishi kwamba shekhe kusema kwamba anaviziwa anapigwa kwamba itaonekana kwamba kule alisema uongo. Haitakuwa na maana hiyo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa kibinadamu, kama tulivyotangulia kutoa ushahidi kwamba mtu akasema kwamba jambo hili, hasa katika upande wa hizi picha, mtu akasema kwamba hii picha niliziwa, akasahau kwamba picha hii aliwahi kupiga passport. Kibinadamu jambo hili linawezekana. Alafu baadaye akaja akapata ile picha kwamba kumbe ni passport. Hii jambo linawezekana, isipokuwa nataka nikuonyeshe kwamba wajibu huu wa kupigwa picha na baadaye ikaonekana kwamba akapiga passport, haya kama itakuwa kauli iliyotangulia ni kuviziwa, baadaye ikaonekana kwamba alipiga passport, jambo hili linawezekana kutokea kibinadamu. Sasa wewe usitengeneze mazingira ya kutaka kutia watu fitna na kuongeza tafrani katika jamii. Kwa kumalizia, wewe Abu Nuaim una kazi kubwa sana ya kutoa hoja za wazi za wapi picha hizo umezitoa, umezitoa wapi. Maana picha hizo huwezi kuwa umezipata isipokuwa kuna njia imetumika mpaka umezipata, ili utakapoweka wazi, hapo ndipo macho ya watu yataelekea kwa shekhe, ima kuthibitisha au kupinga. Kwa hiyo ambaye anatakiwa atoe hoja akinaishe watu kuwa ni kweli ile ni picha amepiga kama tulivyoeleza mwanzo, ni wewe. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.